Stori ya Steve Nyerere kuteuliwa kuwa msemaji wa muziki kupitia shirikisho la muziki Tanzania imekuwa ni kubwa sana. Wengi especially wasanii wamekuwa wakicriticize ama kuponda uteuzi wake na wakiona kama bado hatoshi kuwa msemaji wa wasanii na muziki. Sasa amefanya interview kwenye vituo kadhaa, alienda Clouds jana, nimeona pia alikwenda kwenye kipindi cha Mgahawa na akahojiwa pia, na hapa akawa anazungumza pia kuhusu mambo yake ya kuteuliwa, ila akawa anamkosoa Diamond kuhusiana na kile ambacho alikizungumza kuhusu kutaka kutoshirikishwa kwenye tuzo za muziki hapa nchini Tanzania. Hii ni kauli ambayo Diamond aliongea wakati akifanya interview siku chache tu zilizopita kupitia kituo chake cha Wasafi.
Mzee Yusuf ana nafasi ya kuongea yeye kama kiongozi wa, sina mamlaka ya kuanza kumwambia hapana.
Huna mamlaka.
Mimi ni mtambulishwaji tu.
Hujakabidhiwa mafaili bado
Umeshanielewa? Sijakabidhiwa chochote kile kumwambia Mzee Yusuf hiyo kauli kama kwetu tunataka muungano, sidhani kama ni kauli nzuri. Mkurugenzi wa Wasafi anatamka hadharani, rafiki yangu, mdogo wangu, umeshanielewa kwamba mimi hizi tuzo kwanza haziamini, pili anataka muundo fulani uwepo ambao anauona yeye utatusaidia sisi wote.
ambaye anauona yeye.
Mkaenda kumshambulia kwenye press.
Umeshanielewa? Nisikilize, nisikilize
Yeah.
Ngoja amalize,
basi.
Na hapo ndo mlipokosea kabisa.
nafasi.
Hilo ndo unaloshinda.
Press yenu mlikuwa mnamshambulia Diamond na mkafikia mpaka hatua
Mimi nimeenda kwenye ile place.
Subiri.
eti tutamsue.
Na ndio muda wake.
Mimi nataka kumuelezea, ndio maana nimegusia hapo uelewe kitu gani.
Na sisi tumezungumza lisana.
Press ya shirikisho wanamshambulia Diamond.
Unataka nielezee hilo.
Basi mwache Steve wangu.
Moja ya ile place. Mimi nimeitwa, nimekuja kwenye ile place kama mgeni.
Ndio. Kama mgeni wa kutambulishwa.
Nimetambulishwa. Mzee Yusuf ana nafasi ya kuongea yeye kama kiongozi wa, sina mamlaka ya kuanza kumwambia hapana.
Huna mamlaka.
Mimi ni mtambulishwaji tu.
Hujakabidhiwa mafaili bado.
Umeshanielewa? Sijakabidhiwa chochote.
Sasa hapo Steve alikuwa akizungumza kuhusiana na Diamond kuzungumza kuwa tuzo hizo yeye haoni kama kuna haja ya kushiriki za muziki hapa Tanzania. Steve hajaishia hapo, amechukua tu hicho kipande cha interview hii ambayo ameifanya jana kupitia kipindi cha Mgahawa na kushare kwenye peji yake ya Instagram, alafu ameandika, Diamond, usimhukumu mtu au balozi wako kwa jambo ambalo nyuma yake nadhani ukweli unaujua. Kikubwa tuombeane heri, tuungane wote, tuna nia moja, kujenga nyumba moja, upendo ndio kila kitu. Kama unakumbuka vizuri, jana tumekuwekea kile ambacho Diamond alikiandika kwenye peji yake ya Instagram akikosoa uteuzi ama namna ambavyo pengine watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia muziki wa Tanzania wanauchezea huu muziki kwa kuweka watu ambao anaona kabisa hawatoshi kuwa katika hizo nafasi, na wengi wakaona kabisa moja kwa moja alikuwa anamzungumzia Steve Nyerere, na mbali na hivyo alimtaja pia mpaka Fid Q. Fid alikuwepo wakati ambapo Steve anatambulishwa kuwa msemaji wa muziki, na ndio maana leo hii Steve amekuja kuandika kitu kama hiki, ikiwa ni sehemu ya kumjibu Diamond Platnumz kwamba asiwe na mashaka, cha msingi ni kumwombea na kuwa na upendo ili waendelee kujenga muziki wa Tanzania. Watu wengine wa mitego na wasanii wengine wameonekana kuwa against uteuzi wa Steve Nyerere, hawakubali kabisa. Sijajua uone mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na utufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.